Kada wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa zamani wa jimbo la Kilwa Kusini, Sulemani Saidi Bungara maarufu kwa jina la Bwege, ameibuka na kueleza kuwa anaunga mkono msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kusimamia kauli mbiu ya No Reforms No Election, akisisitiza kuwa ni wakati wa vyama vyote vya upinzani nchini kuungana kudai mabadiliko ya kweli ya mfumo wa uchaguzi kabla ya kushiriki uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza na waandishi wa habari Alhamisi Septemba 4, 2025 jijini Dar es Salaam, Bungara amesema kuwa anakerwa na hali ya sasa ya kisiasa ambapo kwa mujibu wake vyama vya upinzani havina sauti ya pamoja, huku baadhi ya viongozi wa vyama hivyo akiwaita madalali wakitumiwa kudhoofisha harakati za upinzani kwa manufaa yao binafsi. Mwanasiasa huyo mkongwe ameongeza kuwa kushiriki uchaguzi bila kuwepo kwa mazingira huru na haki ni sawa na kuhalalisha udhalimu wa kisiasa, akisema kuwa wananchi wanahitaji mabadiliko ya kweli, si porojo za kisiasa. Bungara pia ametumia nafasi hiyo kuikosoa tabia ya baadhi ya wanasiasa wa upinzani ambao kwa mujibu wake wamekuwa wakishiriki uchaguzi kwa lengo la kupata fursa binafsi badala ya kupigania maslahi ya wananchi. Amesema hali hiyo imechangia kudhoofisha mshikamano miongoni mwa vyama vya upinzani na kupunguza nguvu ya pamoja ya kudai haki. Kauli ya Bungara imekuja wakati ambapo mvutano unaendelea kushika kasi kuhusu ushiriki wa vyama vya upinzani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku Chadema ikisisitiza kuwa haitashiriki uchaguzi wowote usiozingatia mabadiliko ya msingi ya kisheria na kikatiba, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi. Mtazamaji wa ABT Media, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Irene Nziku.
Watu sahihi katika jambo hili ni Chadema. Ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kiko sahihi. Na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi. Vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa. CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo hii. Ndio mada ambayo nimekuja nayo leo. Ndani ya vyama vyetu kuna madalali. Kuna madalali wa vyama ambavyo wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM. Ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani. Chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja cha Chadema. Tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, waliobaki ndio wako Chadema sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu eh? Kwa hiyo sisi kweli tumefanya makosa ya kuingia katika uchaguzi. Lakini kama ninavyosema, hakuna aliyekamilika. Kama makosa yapo basi tutacheza, tunasema kwa kuwa tushavulia nguo, basi tutakoga tu maji. Lakini sisi tulioshiriki katika uchaguzi wa pinzani tuna matatizo. Ilikuwa tuunge mkono Chadema wote tusiingie katika uchaguzi. Lakini wewe si unajua bwana, umeambiwa kila mgombea anapewa gari. Watu wataacha gari. Watu wataacha gari.